BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tutaendelea kuipa elimu jamii ili iweze kufahamu sehemu ambayo wanaweza kupata ufumbuzi wa kadhia zinazowakabili katika kupata haki zao ikiwemo madeni. Isa Haji Khamisi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kudai madeni Zanzibar IRA, ameeleza hayo mara baada ya kumaliza ziara ya kutoa elimu kwa baadhi ya wananchi wa vijiji vya mkoa Kaskazini na Kusini Unguja.
Kwa sababu katika taratibu zetu za kutoa elimu tumeona imefika muda sasa kuitembea Unguja mzima, sio Zanzibar, kwa sababu Pemba bado hatujaanzisha tawi, kuitembea Unguja mzima kwa lengo la kuitoa elimu ili kuwatoa watu katika kiza cha kuwa hawajui mahala gani wanaweza kupata haki yao na kuja kwenye mwanga katika taasisi yetu ya kudai madeni ya IRA.
Ameongeza kuwa jamii inatakiwa iamini IRA kwani inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kwa hivyo niwaambie tu ndugu wasikilizaji na watazamaji, sisi ofisi yetu imejengeka kwa nia safi. Nia kubwa ni kuwasaidia wanyonge ambao kwamba walishadhulumiwa na hawajui njia gani watapata haki yao. Kwa hivyo IRA imejitolea zaidi kiubaga unaga kuwa ni chombo cha kusaidia wale wanyonge wote wa nchi hii ya Tanzania ambao kwamba walishakata tamaa na hawajui mahala gani pa kuelekea kwa kwenda kupata haki zao za kuendeleza harakati zao.
Naye mkurugenzi msaidizi Aza Ali Hamid amesema bado changamoto kubwa katika kudhulumiwa zinawakabili wanawake na kuwataka watumie elimu wanayowapa.
Tunaozungumza nao ni wengi ni wanawake. Wengi wanawake, na nahisi kwa vile wanawake wanaonekana ni wanachukuliwa kama ni watu dhaifu. Kwa hiyo sana hufanyiwa huu udanganyifu au kutapeliwa. Lakini sana huwa tunapata kesi kwa hawa wanawake. Tunawashajihisha tu kufika katika ofisi yetu kwa sababu wengine itakuwa wamepata vipeperushi vyetu, na wengine wafike kwenye ofisi zetu ili kuwasaidia matatizo yao.
Baadhi ya wananchi waliopata elimu hiyo wameonyesha kuwa na matumaini na IRA.
Kama jamii au wananchi wasipuuze, kwa sababu unajua kuna mambo mengine wadaiwa wengine wanakuwa sugu, na halafu tuna kama si wananchi tunafika kukata tamaa mapema. Kwa hivyo kama zinakuweko taasisi kama hizi zinaweza kusaidia jamii, mimi napongeza sana.
Kwa maoni yangu mimi, watu wasipuuze. Kwa kila mwenye kuiona taarifa hii ampatie mwenzake, ataona faida yake, kwa sababu hawa sio watu baki tu, ni watu ambao wamejitambulisha katika serikali. Madhali serikali inatambua, naamini kwamba hawa itakuwa sio babaishaji.
Yani jambo baya la so wazo baya, wazo zuri, lakini kama hivyo yani tunavyosema ni mlifanyie kazi na nyinyi, kwa sababu sio mtakuja yani mshapita hivyo serikalini, mkishapita serikalini alafu baadaye mnakuja kufanya yani ubadhirifu, kwa sababu watu wengi wanajisajili hivyo hivyo serikalini, alafu baadaye tunakuta yani mambo yanakuwa so mambo mazuri.
Watu kama hawa kufungua kitu kama hichi ambacho kimesajiliwa kisheria kwetu sisi inatupa mwangaza mzuri au inakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu tutaweza kupata kusaidiwa na hatimaye mwisho wa siku tutaweza kupata haki zetu kama wananchi wa hali ya chini.
Katika ziara hiyo ilihusisha pia na kufuatilia mtuhumiwa deni la shilingi milioni 17 kama ilivyoelezwa na mtuhumu. Jitihada za kumpata mtuhumiwa zilishindikana.
Nikamweleza, akaniambia corona. Mwisho Dr. Saidi tukafunga kukubaliana kwa mikataba ambayo ninayo na tayari mkurugenzi Isa nimeshampelekea, imesainiwa polisi Kiwengwa na mkuu wa kituo cha polisi Kiwengwa na baadhi ya askari wengine wapo, na nimemleta mwanasheria wa polisi kutoka katika sehemu ya kujitegemea na mahakama yake ya kujitegemea. Dr. Saidi hakulipa. Kwa hivyo nikaamua kumpeleka kwenye ukumbi huu wenye kudai, na mpaka sasa bado hajalipa. Alichonipa mimi Saidi ilikuwa tarehe, nafikiria tarehe 15 nakumbuka kama hivyo, akaniletea shilingi 150,000 sheli kani mchangani katika madeni ya 700,000, milioni 17 au milioni 18, akaniletea hiyo. Hajaniletea pesa yoyote, wala kwangu hajaja, wala hana maelezo yoyote.
Akitoa tathmini fupi ya ziara hiyo, msemaji wa IRA Ahmed Mselem Salum maarufu Mr. Arif ameeleza changamoto wanazokabiliana nazo pamoja na kuridhishwa na ziara hiyo.
Sasa kumwelekeza mtu si kirahisi kama unavyofikiria. Unaweza kumwelekeza mtu jinsi gani utapata haki yako, akaona unamisha kichwa kwa sababu kashangaika kwa muda mrefu sana. Pengine anaweza kuchukua mwaka mzima au miaka mitatu, miaka minne mpaka ikafikia hatua akakata tamaa.
Tukijiridhisha taasisi kama taasisi kweli unadai na una haki ya kudai, basi tunahakikisha kwamba haki zako unapata. Ziara kiukweli sisi kama sisi tulipoifanya kwa siku ya leo, binafsi hata tuliowatembelea wamefurahika, kwa sababu wengi walikuwa hawajapata elimu hii. Tulikuwa tunatembelea tukienda baadhi ya sehemu, sehemu nyingine hatujafika. Kwa hiyo leo huku tulikofika watu wengi sana wamefurahi na wengine wenyewe wametoa maoni yao, na tunashukuru kwamba wengi sana wameitika na wakachukua namba za simu, tukawaelekeza watafika ofisini kwa ajili ya kuja kusikilizwa matatizo yao.
Ziara hiyo ilihusisha vijiji vinne ambavyo ni Chwaka, Marumbi, Uroa na Kiwengwa Mafarasi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.